Mtaa wa Kayole, kaunti ya Nairobi, tunakutana na Sarah Olo, si jina lake halisi. Ana umri wa miaka 16 na yuko katika kidato cha nne. Amekuwa akitumia mbinu ya kupanga uzazi tangu awe na miaka 12. Wengi wanadhani umri huu ni wa chini, ila wasichana wa rika hili wengi wao tayari wanaofahamu kuhusu masuala ya ngono.
Ulitufunza huko ukiwa na boyfriend inafaa ukuje utumie pills ndo kama uko shule usipate mimba.
Na umri wake wa sasa amekuwa akizingatia wakati wa kumeza tembe hizo za uzazi bila kufeli.
Namezanga kila siku usiku saa 2.
Ila marafiki huwa na mchango mkubwa ya jinsi wasichana hawa wanakumbatia mbinu hizi za kupanga uzazi.
Sasa nilianza kuwa na boyfriend nikiwa form 1. Basi tukaendelea na yeye tukaendelea, ndio huyo boyfriend alikuwa ananiambia, ananielezea mambo ya sex.
Hata baada ya kuwa na ufahamu wa umuhimu wa mipira za kondomu na tembe, msichana huyu alikuwa na maoni yake ni kwa nini anapendelea tembe, huku ikisemekana vijana wengi hawana uraibu wa kutumia mipira ya kondomu kwa sababu ya dhana potovu kuihusu.
Pia hakuwa anataka kutumia condoms. Ati akivaa pia inaweza pasuka in which haezi endelea na kazi yake. So inabidi tu azivae na tena haezi sikia fiti.
It's hard for you to find a young girl who wants to engage in sex going to the counter and requesting for a condom. Why? Maybe she's going in the same community where the person who is selling at the pharmacy is a friend to their mom, and who knows what happens after that.
Wasichana wengi kutoka familia zenye kipato cha chini hujihusisha na ngono za mapema, ila kwa msichana huyu wa miaka 16 kwake ni tofauti.
Sasa si rahisi wa mayouth kama sisi ku abstain from sex. Ni ngori, si rahisi. Hapana, si yuko hapo juu ya pesa. Niko hapo kwa sababu ya love, yeah.
Hii ndio hali halisia ya sasa, kwamba wasichana wengi waliobalehe wanajihusisha na ngono za mapema. Kulingana na data kutoka Wizara ya Afya, wasichana 10,835 wenye umri kati ya miaka 10 hadi 14 wanatumia mbinu za uzazi. Kikundi kingine cha umri ni miaka 15 hadi 19 ambao wasichana 443,471 wa umri huu wanapanga uzazi, huku wengine 125,437 wenye kati ya umri 20 hadi 25 wanatumia mbinu za kupanga uzazi. Kulingana na sera ya afya ya uzazi nchini, msichana ambaye hajatimiza miaka 18 anastahili kupewa mbinu ya kupanga uzazi iwapo tu mzazi wake ameidhinisha.
Policymakers should stop putting themselves in cocoons and believing that, or rather holding to their values and religious values and thinking that we all relate to them.
Hofu ya wasichana wengi wenye umri mdogo ni kupata ujauzito wala hata si magonjwa ya zinaa, huku Kenya sasa ikishikilia nafasi ya tatu duniani kwa kuwa na idadi ya juu mno ya mimba za mapema. Sasa mbinu za kisasa za kupanga uzazi ni suala la kitaifa linaloathiri maendeleo.
If we do not manage this youthful population, we already have a youth bulge, and imagine if our youth cannot access family planning services or information, because you have to access the information for you to make a decision. We are likely to have a lot of unplanned or unwanted births.
Daktari Bashir Isaac mwenye anasimamia masuala ya kupanga uzazi katika Wizara ya Afya anasema hakuna madhara ya kudumu kiafya iwapo wasichana hawa wataanza kutumia mbinu hizi mapema, ila mtumiaji wa mbinu hizi hupata madhara ya muda kama kalenda ya hedhi kuvurugwa.
This is just like a normal medicine. It has duration of action. Some are on daily basis. The pill is a daily dose, isn't it? Why? Because after 24 hours, it is no longer there in your system. So how does that cause you to be infertile for life?
Ni dhahiri kuwa wasichana chini ya umri wa miaka 18 wanajihusisha na masuala ya ngono, ila wazazi wametakiwa kufanya mazungumzo na wanao ili kuwapa mwongozo kuhusu mbinu za kupanga uzazi. BELDEEN WALIAULA, KTN News.